Kuna hili hapa lingine umekuwa ukisema kwamba kuna watu wapo Yanga lakini wao sio Yanga. Kuna watu umekuwa ukiwataja. Labda hili linakupa, yani unalipata wapi kwamba wewe una historia sana kwamba unaweza ukajua huyu mtu ni Yanga, huyu hapa kwa ninavyomjua sio Yanga.
Story ninayo. Sawa? Manara namjua moja kwa moja. Sawa?
Lakini si alishachukua kadi akarudi Yanga.
Kwa nataka kuniambia akiwa mwanachama wa Simba kule anachukua kadi anarudi Yanga ndio tumpokee? Mapenzi yako wapi? Yako usoni au yako kwenye roho?
Moyoni.
Umeona? Anaweza kawa kule kaja kafuata hela huku. Lakini moyo wake uko Simba. Si unamwona Ali Kamwe kazimia uwanjani? Hakutegemea kama Yanga watamfunga Simba goli 5.
Ndio.
Ni timu yake ile. Unaelewa?
Ali Kamwe naye ni Simba.
Simba. Yule Ali Simba sio Ali Kamwe, yule Ali Simba. Unaelewa? Hakutegemea timu yake kama itafungwa goli 5. Unaelewa? Uwezi kuwa wewe mtu katika furaha wewe uzimie. Uko katika furaha unazimia nini? Katika furaha wewe unazimia nini? Mara nyingi sisi tunaona pale wachezaji utakuta timu inayofungwa na unakuta watu wale nani hawa watu huduma kwa wanakwenda kuwachukua. Wanapeleka kwenye magari. Unaona timu inayofungwa. Lakini timu wewe nani umeshinda? Wewe utaangukaje bwana? Tunakuja hiyo katika pati ya mwisho tu nilikuwa nimetoa, lakini nyuma yule alikuwa Habari Corporation Sinza, sawa? Akawa mwandishi yule upande wa michezo, yuko uwanjani, Simba akikaa goli la huku, yeye yuko golini. Half time Simba akihamia kule, yeye anakwenda kukaa kule. Sawa? Na sisi wenyewe tulikuwa tunajuana kabisa, kushoto Simba, kulia Yanga. Wa kulia sasa hivi ndio utakuta watu mmoja mmoja na wanaanza kama vile uelewa, unaona? Lakini zamani ulikuwa huwezi kufanya kitu kama kile. Wewe Simba ni kule tu. Na wewe Yanga ni huku. Tena utamaduni ule basi hakutakiwa kuua ule. Ule utakiwa uwe hivyo hivyo. Kwa sababu sisi tunakuwa na ushangiliaji wetu tofauti dunia mzima na ukaji wetu tofauti dunia mzima. Ule ni utamaduni wetu. Unatakiwa ule utamaduni uendelee hivi. Yaani tukianza kuchanganyika sasa tunaanza kuchukua mambo ya Ulaya. Oh, huyu anaweza kukaa hata kama ndugu yako. Ta aende kule Simba. Mkishamaliza mpira mnakutana nje ya uwanja. Bwana vipi? Baba ndivyo wanavyokwenda. Sio. Ndivyo alivyokuwa Ali Kamwe. Manara mimi namuona yule bado kutoka kwa mdogo. Sababu nimecheza pale mpira Yanga Kidis. Sio? 72, 73 mimi niko pale. Niko mdogo Kidis nacheza pale.
Kwa hiyo unakuwa unajisikiaje hawa kwa mfano Ali Kamwe au Haji Manara wanavyokuwa wanakuongelea pale, labda unaweza ukawaambia nini au wewe mwenyewe unakuwa unajisikiaje?
Mimi inaniuma tu wale kupewa nafasi Yanga basi. Sababu maongezi yao wanazungumza wale watakiwa wazungumzie Simba afu ndo tuanze kulumbana. Lakini sasa wanazungumzia wako Yanga, inaonekana Yanga kwa Yanga wanalumbana. Inaonekana Yanga kwa Yanga wanalumbana. Sasa nakuta kwamba wale wanakuja kutugombania, wale Simba wanakuja kutugombanisha sisi ndani. Na sio ule peke yake, mpaka huyo mwanasheria nani huyu? Sam Patrick Simon. Wewe sikampeleka wakati nani Morrison anashindwa kwenda kutetea ile kesi, anakwenda Simba. Simba wanamfanya mipango kwenda South Africa, kaenda kakimbilia South Africa. Morrison anakwenda Simba.
Lakini nyinyi mmeshalipa.
Tumelipa, lakini kulipa kwetu sisi Simba hawana mamluki.
Okay, yes, yeah.
Umeona? Sisi tunawalipa wale, sisi bado mamluki wapo ndani. Wewe unajua ile sakata unalifanya hivi langu mimi, wametafuta hela afu wamenigombanisha na wapenzi, wamenigombanisha na wanachama wa Yanga. Ushaelewa? Maana kunigombanisha ni kwamba kwanza wewe ushapata ile hukumu. Kwa nini iwe juzi utoe na umepata na miezi miwili kwako mkononi? Kwa nini usitoe toka mwanzo? Si umeipata? Ita waandishi wa habari waambie jamani, Magoma anataka kupindua, anataka kumpindua kiongozi. Umekaa nayo ile faili mpaka mechi ya Simba unaona inakaribia bado wiki mbili, wewe unakwenda kulitoa. Nini maana yake? Nia ni kwamba tumchafue Juma Magoma, tumgombanishe na wanachama, hata Yanga ikifungwa ionekana Juma Magoma ndo kafungisha. Kwa sababu hii tunalumbana.
Haiwezekani, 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 haiwezekani. Mpaka inafikia mechi ya Simba. Baada ya kuiangalia ile mechi, tunakuwa sasa tuangalie ile mechi, tunamtizama Magoma. Ndio maana nikakwambia wale Simba.
Ndio.
Umeona bwana eh? Ndio maana nikakwambia wale Simba na hawa ndio watakaoleta mgogoro wa Yanga. Mimi nakueleza. Mgogoro wa Yanga Afrika unaletwa na hawa watu watatu.
Sasa hivi klabu imetulia sana.
Wewe unasema ametulia, hajatulia wala sasa hivi wanapekenyua kwa mahakamani. Wanapita njia zao mahakamani. Mimi nimepata habari wanapita katika njia zao. Sawa? Sasa hizi njia wanazopita wakati mimi nishakaribisha tukae mezani, hawataki, na maana wanataka kushindana na mimi. Sawa? Na mimi haki nishapata, nitakuwa siwezi kukubali. Uone kama ni mgogoro? Eh? Ni mgogoro kwa sababu nishawaambia kabisa, sawa, hii swala mimi ninalo mwaka mzima nilikupeni. Sijakupeni. Kwa nini mkalitoa? Mlikuwa na maana gani? Eh? Alafu mnalitoa katika wakati sio. Mmejipata muda mwingi, kwani msitoe toka muda ule? Mnalitoa kesho tutacheza na Simba. Nini maana yake? Unajua mechi ya Simba wale mimi huwa na wastua sana hawa nani hawa viongozi wa Yanga mpaka wanachama mpaka wapenzi. Kwa sababu kuna sehemu nyingine wale mimi huwa nawakutaga au ripoti zao zinakuja haraka sana. Ile unapofika tu na mimi napewa bwana, hapa kuna watu wanachukua mzigo. Nani fulani na fulani, mimi naingia katika chombo cha habari media napiga. Sawa? Mechi ya goli 2-1 baada ya kufunga goli 3, kuna mechi ya goli 2-1. Eh? Watu wamepewa mzigo. Mimi nimepewa ripoti. Bwana, kuna mzigo wangu hapa unaingia kwa watu wako. Sawa? Nikakaa nikamshika Kamwe anazungumza. Hii mechi ya Simba tunawakabidhi wazee, hii mechi yao wazee. Nikaona huyu anasakizia wazee ili Yanga ikifungwa ionekane wazee ndio waliopewa ile timu. Huko ashapewa mzigo wa nguo. Huko amepewa mzigo wa nguo, huko anasakizia wazee kama ionekane wazee wale. Nikakata nikakuta Aden Laga naambia mechi kutoka Yanga. Basi itakuwa kudra Mwenyezi Mungu. Sana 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 draw. Nikaona hapa tayari. Sawa? Ikabidi mimi nifumue ile. Nikafumua wale viongozi nikamwambia hii mechi yetu wote, usiseme ya wazee. Wote viongozi na wote tuingie. Habari ninazozipata mimi kwamba mzigo wa nguo tayari ushaingia ndani. Sawa, mnataka kuwasakizia wazee kusudi ionekane mechi ngumu watu tufungwe, mseme wazee wametufungisha.
Unaposema mzigo wa nguo unamaanisha nini?
Nguo tu zawadi, si unapewa zawadi ya nguo. Kwani nguo wewe hujui? Umeona bwana? Ndio pale watu wote wakaanza kuamka sasa. Kila mtu alikwenda speed kwa njia yake. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Kama tukifungwa hii mechi, ninyi viongozi. Ndio ile 2-1. Yaani ile 2-1 tu juhudi kubwa zimefanyika kupatikana 2-1. Sasa hii tayari hii tayari nguo inaning'inia. Wakaona tuliamsha ile kwa Magoma. Kwa sababu tukiliamsha kwa Magoma, sio tutakuwa na nguo zetu tumevaa tayari tushapata. Yanga ishafungwa. Sawa, Magoma ndio alioifungisha Yanga. Watu wote hao. Magoma, Magoma, Magoma wanakuja. Sawa? Kwa sababu wanachama wenyewe wana miemko, hawaangalii bado watoto wadogo. Bado ni watoto wadogo. Yaani wanakubali propaganda za watu wa Simba. Na mimi nawaambia kila siku nawaambia hawa watu watatu ndani hawa Simba. Hata kama kile kichwa kitakuwa Simba, lakini hawa watu watatu hawa Simba. Hakuna kiongozi pale au mtendaji wa Yanga alokuja kuomba kazi kutokea pembeni. Ni watu wa ofisini kwa GSM, anawaleta pale Yanga, anawaajiri. Yaani wanaoajiriwa pale ni wachache sana kutoka nje. Na kugundua wewe ndio Yanga, so Yanga mwenyewe. Yaani kukatishia mkataba uondoke. Sasa mimi niko mbali lakini angalia jinsi wanavyokuwa, nikakuta hapa mwisho ile klabu mzima ile viongozi wote mpaka leo watakuwa Simba tupu.
Lakini ushindi mnaopata, mambo yanaenda, klabu imetulia, watu wanaona sawa tu. We kikubwa unachoona kabisa. Kwa mfano wakasema sasa basi sawa, nyinyi kesi mmeshinda.
basi uongoze sasa urudishwe, turudishe na ule mfumo wetu wa mwenyekiti kama kawaida, mkabidhiwe timu. Unaona kuna uwezekano wa kuiendesha?
Nikabidhi hayo maneno usiyazungumze kwangu mimi. Yanga ng'ombe wa maziwa. Sawa? Yanga ng'ombe wa maziwa. Kazi yako wewe ni kwenda kufyeka majani mlishe ng'ombe ale ili upate maziwa mengi. Ila ukishapata yale maziwa usinyunyue glasi hivi ukawa unakunywa hivi. Ina maana watu wanakuona unavyokunywa. Lakini ukipata yale maziwa weka hapa, weka mlija, nyonya kidogo kidogo. Haina matatizo. Sawa? Propaganda itakokuja na kwamba kiongozi pale, mwenyekiti na makamu rais na makamu wa rais hawana mishahara. Watendaji wadogo wadogo ndio wanalipa mishahara. Wewe una mishahara unafanya kazi ya nini hapo? Si ondoka. Wewe unajua kabisa unapiga miayo. Unatoka pale unakunywa maji, wenzako hao unalipa mishahara unakula. Ondoka.
Labda wanaisaidia klabu
Unasaidia kinini sasa wakati wewe una hela, maisha yako huwezi kuyaendesha. Pale mshahara upati. Umeshaelewa bwana eh? Eh? Sasa ifikie wakati katika mifumo hiyo tunaokwenda, badala ya hawa watendaji wadogo wadogo wanaopata mishahara, bado utangazwa mshahara wa rais wa klabu, sawa, na makamu wake. Kidogo inaweza kapunguza ile watu, yani watu wakiona wanajua hawa wanapata mishahara yao. Wewe unamkuta kiongozi anakuja pale wiki mbili kanenepa huyo.
lakini hana mshahara.
Hana mshahara. Kule ulipokuwa na mshahara kabla hujaingia Yanga ulikuwa unenepi. Maneno hayo unamwambia nani? Haya bwana, mimi nadhani tumeongea sana, labda usitaki tena kunifanyisha niongee sana. Twende katika mazungumzo yako ya msingi mengine tusaidiane, maana dakika zinakwenda na mimi tena nataka kwenda kula ugali wangu hapo kitonge mwana, nikitoka hapo na mimi nataka kwenda kupata ibada kidogo. Tuliangalie hilo. Ah, niambie ndugu yangu. Wewe unalionaje hilo?
Sawa, labda tumalizie na hili hapa sasa. Huu mgogoro utaenda unavyoona, unaweza kaamua labda kwa busara ukaamua kuachia tu au utafanyaje sasa, kwa sababu tayari
Kuachia mimi siachi. Huo ni ukweli. Kuachia mimi siachi kwa sababu mimi ninachotaka ni haki na mimi nishiriki kwenye mkutano. Ile klabu yangu, kwa nini mimi nikae nje nisishiriki katika mkutano? Ile klabu yangu inauza hisa, mimi nimeitumikia miaka 36. Ile klabu.
umewahi kuwa nani ndani ya Yanga zaidi mwenyewe?
Sijakuwa zaidi ya mwanachama tu basi. Mwanachama labda kwenye katibu ya kwenye nani kwenye tawi langu Magomeni Makuti nilikuwa katibu mkuu. Sawa bwana. Hiyo migogoro ambayo tulikuwa tunakwenda nayo Yanga asili Yanga kampuni nilikuwa katibu mwenezi. Umeelewa bwana? Ni hivyo. Sasa wewe huwezi kuja kunitoa ovyo ovyo tu pap ondoka. Ah, wewe kama unataka klabu tukae chini basi. Wewe umekaa miaka 36 hata kazini mtu anakwenda kufanya kazi anapewa staff. Eh? Si unapewa kinua mgongo. Nimekutunzia miaka 36 wewe unaikuta ile klabu sasa hivi ng'ombe maziwa kale nepa maziwa yako mengi. Unasema wewe Magoma ondoke. Nini maana yake? Umetokea wapi wewe mpaka unaambia mimi niondoke? Eh? Kama umetokea huko Dodoma nenda kuna nani nini huko Dodoma jiji, nenda kaongoze kule. Lakini kama uko Dar es Salaam Yanga yangu mimi. Sawa? Chimbuko la Yanga Afrika na Simba ni watu wa Dar es Salaam. Lakini sio mbona tufanye ubaguzi? Mbona sisi tubagui wetu watu pale? Kwa nini sisi tubaguliwe? Kuna Wasomali pale wanaongoza, kuna Wandengereko wanaongoza. Kwa nini sasa sisi mtubague sisi? Mmetukuta. Sawa? Kama mmetukuta tupeane heshima yetu sisi. Tunachotaka nini kikubwa mno? Tunachotaka kwa njia mnazofanya nyinyi za kupata kula pale sisi hatuzijui. Unakulaje? Sisi hatujui. Sawa? Lakini unizuia mpaka kwenye hisa. Ile natoa mfukoni mwangu na kwenda kununua hisa, unanizuia. Una maana gani wewe?
Sawa mzee wangu, labda tutakuja kuzungumza mambo mengine kwa haya tuliyoongea. Mimi nashukuru sana. Zaidi zaidi tuzungumzie kuhusiana na mechi hiyo ijayo ya tarehe 8, alafu na umalize kabisa.
Hapa kwako. Mimi nawaambia tu wanachama wa Yanga. Haya malumbano yalikuwepo hapa katikati yanatokezea mpaka sasa hivi yamesimama. Huu sio mgogoro ndani ya Yanga. Sawa? Mimi nimeshinda kesi. Sawa? Bado nakaribisha viongozi. Sawa, tukae chini tutumie busara. Sawa? Lakini vyovyote utakavyofanya kwenda kunipinga mimi mahakamani, basi utamana kwamba wao ndio wanatengeneza mgogoro. Kwa sababu nitakuwa siwezi kukubali.
Ila ukikaa
Tukae chini tumalize tu. Tu tunagombania nini? Sio? Toka mwanzo nimemwambia mimi nimeiweka ile hukumu mwaka mzima iko ndani. Kama ningetaka kuvuruga si ningevuruga toka muda mrefu. Kwa nini niweke ndani ile? Mahakama shanikabidhi bwana, hayo hapo. Kwa nini mimi niweke ndani? Nimetumia busara kubwa, wao wanakuwa kuna kulichokoza ile jambo kwa kashfa, matusi, fedhea, vitisho. Nini? Mnapata nini nyie mpaka mnataka kuua watu? Pale mnapata nini? Maana kipindi kile cha kina Mangala tulikuwa tunachangia hela mpaka kwenye mapipa, tunatoa wenyewe kwa nani wetu kwenye mapipa nini nini. Sasa nyinyi leo mpaka mnataka kuua watu, nyinyi mnapata nini hapo? Maana ingekuwa ulinzi na usalama tunalinda nchi hapo kwa tungeambia bwana hapa nchi inataka kuteketea, Yanga tunataka kuiokoa nchi. Hapo kweli. Na alifichiki, unasema tu jamani 1 2 3. Lakini hali iko ya usalama, tuko katika michezo. Unaelewa? Wewe mpaka unataka kumchukua mwenzako kwenda kumuua. Umchukue mwenzako ndio kamweke ndani. Kakuibia mali yako. Maana afadhali ungekaja nyumbani kakuibia mali yako.
Ukasema nataka utawapiga. Ukasema utawapiga nini?
Kurujuani.
Kurujua nini?
Kurujuani ni lugha ya malipo. Sawa? Ni kwamba wale viongozi wa matawi walivyokaa wakazungumza kabisa, nani hawa viongozi wale viongozi wa klabu walisema mzee lazima tumuue. Sawa? Tutamsomea nini sijui msomo gani. Nikamwambia mimi nayo kurujuani bwana. Sawa? Kurujuani nayo kwa sababu gani? Wewe unasema mimi nitamuua Magoma. Sawa? Wewe uliosema na yule mwingine alokusudia na yule uliyomwambia bwana mfanyie, sawa? Njia moja. Mimi nitatangulia lakini wewe lazima. Mimi nakwambia utanifuata tu.
Piga.
Utanifuata tu. Mimi si marehemu, lakini familia yangu yote inajua. Mpaka sasa hivi niko kwenye mgogoro, familia yangu wanakuja hapa wanaondoka. Wote najua na nishawaambia. Msio na wasiwasi, mimi siendi sehemu yote, mimi natangazia tu serikali wanilinde basi. Lakini mtu kaja mkisikia nimechukuliwa pap, wala msio na tabu. Nyie sabuni tu kwamba tunatafuta maiti ya mdogo wetu ya kaka yetu iko wapi. Basi mkishamaliza matanga, sawa, pigeni. Usimkusudie mtu. Usimwambie si mtu fulani, msiseme hivyo.
Yeyote hata aliyefikiria.
Yule huyu kama kaondolewa na Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa matatizo tu mwenye Mungu, maradhi yake nini, ahadi yake imefika, sawa? Basi haina matatizo. Lakini kama mtu kaenda kumchukua huyu kamkusudia ilifanyiwe neno fulani, lipigeni hilo tu. Basi alofanya safari na alofanya safari na alofanya yoyote, hicho kisomo nakwambia, yoyote nakwambia haikuambalishi wewe kwamba ni rais au waziri au nani. Sawa?
Bado umefanya.
Mimi kifo changu kitaondoka na watu wengi. Kifo changu mimi kitaondoka na watu wengi. Sio utani. Sio utani, mimi nishakaa na familia yangu, nishakaa kikao hapa.
Sawa, kama ni channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Tutakuja tena kupiga story na mzee Magoma, atuambie bwana hata historia ya klabu, atuambie bwana hasa historia yeye ndani ya klabu kipindi hicho. Najua wamepitia mambo mengi, ile vitu vile, najua wamepitia vitu vingi sana hapa katikati. Miaka ya zamani hapo alishawahi kulaga goli 5-0 na Simba, wao wamekuja wamepiga tena hapa juu. Tutakuja kuongea zaidi hayo siku nyingine. Mzee wangu, asante sana.
Asante sana, inshallah. Mimi nashukuru hapa nyumbani, karibu, lakini tukija tuje kwa amani tu. Tusiwe kama vile, sawa?
Tarehe 8 mnapigwa bwana.
La tarehe 8, la tarehe 8. Sione mimi kipigo kitatokea wapi. Labda kipigo cha Yanga tukitaka sisi wenyewe.
Wamesajili vijana hapa, afu nyinyi tunaambiwa mmesajili wazee.
Wale wote vidandasi. Wale usajili, wale vidandasi. Sawa? Usimchukue mtoto akaja kujifunza mechi ya Simba na Yanga kucheza. Nakwambia tutake sisi wenyewe kufungwa. Na hawa tatu hawa. Lakini kwa sababu nishawaripoti kwa wanachama, wale wanachama nguli watajua jinsi ya kufanya hii game mpaka sisi tushinde. Nashukuru ndugu yangu. Tuko pamoja.
Asante.